Tolela ye mpe tokoyemba na kati ya discipline. Kachimba Budongo nasololi fort na kati. Napesi conseil na kati, donc vraiment nasolola makasi. Mpe naleleli bango lisusu na baje na nga ndenge bandaka, naleleli bango soki olobaki na eske tokende na poto, ese bazokanga bien, ese tutaenda Bulaya kakungoke ketekete, bango bakenda te, eske biso mpe tokokende nde bakapela na nga na nango.
Tokende Ya solo.
Ako nami nakupenda. Love Nilomini Jawapa wanakwenda izinde kuwakwe wakibiki kibiriti zawe.
None nsanze nicaka jisi yo yo kakajwi kawe umve mfite inkorora nanjye nakwikiriza ndasaba indirimbo mu matwi yanjye.
Ochubake Kachimba Budongo ese kweli kweli tutaenda Bulaya kenda ngenga dogodo nkete ngokenga dogodo Kachimba Budongo batoto baende ku masomo maisha kesho hurira ngenga dogodo ntakeka ngokenga dogodo. Très très busy. Ça c'est la danse Kindobika. Bayoka. Bayoka na Loma. Yo tikanga na chaka tuna zokemba ye. O Maliko.
Watazamaji wa City Cobra TV, gisi tuliwaaga ya kwamba kila mara na kila wiki mtakuwa mkifuatilia kipindi kienu kinachoitwa Lisolo ya Kyaka. Kila mara mara moja kwa wiki mtakuwa mnapata hiki kipindi na mtangazaji itakuwa ni mimi wenu wa kila siku, kila wiki mtakuwa mkiniona na mkisikia sauti yangu, na mwalikwa mmoja mmoja atakuwa anatuelezea Kyaka ilikuwa namna gani, Kyaka iko namna gani, na ni mukila talent na mukila hatua yote ya maisha Kyaka ilikuwaka namna gani. Sara the Boss Lady, Natasha Official na Sifa Maombi, bila kumsahau Sharif Msichoke, Jabless Strong. Wote ambao wanapendelea kipindi hiki DJ Sasa na DJ Wax, naomba Mungu awalete tena na muwe wengi kwa kutizama vipindi vyetu, sababu leo niliwaaga nitampokea mwanamuziki Honore Kadianga Kibalabala aka Kindobika Jeton, na mtakuwa mwenye kumpata sai sai, sababu Alain Le Padre nishamwalika na mtamuona Lisolo ya Kyaka. Honore tunamkaribisha kwa muda si mchache. Wakati unafuatilia vipindi vyetu vya City Cobra TV, mtazamaji mpendwa, usiwe unasahau kushare, usiwe unasahau kusubscribe, usiwe unasahau kulike na usiwe unasahau kukuwa na comment na kuacha comment fulani fulani ndani ya vipindi vya City Cobra TV. Alain Idrissa Le Padre, nyuma ya makamera tunaye Jabless Strong. Vile vile atasaidiana na Tony Le Pro na Jabless mpeperushaji hewani wa vipindi vyote vya City Cobra TV. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, usiondoke. Tunamkaribisha Honore Kadianga Kibalabala aka Kindobika. Karibu. Amefika tayari pembeni ya Alain Idrissa Le Padre, na watazamaji wengi wanamuona, wanamwangalia akismile, na mimi naamini kwamba nyinyi wote mmesmile kwa pamoja, mtazamaji mpendwa. Kwa hiyo tunamkaribisha na atazungumza lugha tofauti, sababu Honore anazungumza malugha tofauti. Karibu papa.
Okay, karibu starehe.
Kwa majina wanakuita nani?
Honore Kadianga Kibalabala Kindobika Jeto Bwakatui.
Wakati siko bimi unatokea wapi?
Bwana mimi Kinshasa kabisa, Lemba Terminus. Ni matera zamani Dakumuda Christian kule ka nini
Australia.
Kinshasa kwetu kupale kwa.
Sawa sasa Papa Honore yo. Sasa ulishakaoa?
Non. J'ai ma femme nazana mwasi niko na bibi. Na tunazala fingerprint, mtoto wangu fingerprint zero number jina yake.
Uko na mtoto wako, na mtoto wako jina lake nani?
Fingerprint zero number.
Njoo jina mtoto. Sasa Password.
Yeah, password.
Manake akatia kidole ni wewe wewe tu.
Direct mbala moya.
Ama kukusingizia damu yako.
Yeah, kama unaingia utamuona tu ba profile yangu kwa.
Sawa, Honore Kadianga Kibalabala, ulifikaka Kyaka wakati gani?
Okay, niko 2011.
Ndio ulifika Kyaka.
Yeah.
Sasa wakati ulifikaka Kyaka, gisi tuko mulisolo ya Kyaka, tobeta masolo ya Kyaka. Tuko tunaongea juu ya Kyaka. Wakati na leo unakuwa mwanamuziki wa pili ndani ya hiki kipindi chetu. Na siku ya leo tunataka tujue wakati ya ulifikaka Kyaka, ulikutaka miziki ya Kyaka iko namuna gani?
Okay, merci. Mimi nasalimia kwanza ba prêtre yangu balenda Bulaya batro bachuba banani ba cha cha chaka banani ba batani ya ndio vikundi mimi nakuta hapa biko najikaza kazi yabo, na sie tunafika nilipika Kindobika botika ngana chaka tu nazo kemba kemba.
Adani Blues. Siko, tunataka utuelezee wakati mie nilifikaka Kyaka kulikuwa watu fulani walikuwa wanaimbaka muziki ilikuwa hivi, vile ndio tuelezee.
Yeah. Merci. Wakati nilikuwa niko hapa, Papa Ilunga ndio alikuwa responsable yangu kwanza.
Marehemu, Mungu amrehemu kwenye
Marehemu dongo baba yangu alikufaka, vraiment sorry sana. Nilikuwa animateur ya première fois na orchestre yetu ilikuwa Tindika. Ilikuwa majina mingi mingi pale kwa orchestre yetu. Mzee alikuwa responsable vraiment capable na batu yote kwa.
Ndio alikuwa anaimbaka.
Alikuwa naimba banani nafanana baba Ilu banani ba Madilu ndio baba yangu ule.
Okay.
Yeah.
Sasa Papa Honore, wakati ile wakati mlikuwa mko una Papa Ilunga, marehemu Ilunga kwenye iko Mungu amrehemu na familia yote kwenye iko Mungu aibari ailinde. Kuko siku mulingiaka mu studio, studio gani ilikuwa ile wakati yenye mulingiaka ndani mkaregistre muziki?
No. Fu niongee haki kwa.
Ndiyo.
Ile wakati tulikuwa tuingie ku studio. Tripoti tunaingia nyuma, papa nakufa, mimi natumika kazi ya Kindobika kwa. Mais chaleur, vuma chaleur iko. Yeah.
Maana ile wakati studio hazikukuwaka.
Hakuna ile wakati antuka tripoti banakuwa nyuma. Yeah.
Sasa acha tunataka tukuwaulize tena ingine swali moja watazamaji wafurahi. Kwa hiyo Honore, sasa mlikuwa mnaimbaka ma muziki ile wakati, instrument mlikuwa mnazipataka ma guitare, ma drum, junya mwezi piga bi ma playback, mnapiga live kabisa. Sasa mlikuwa mnapataka ma instrument.
Ile wakati tulikuwa na louer, mais iko na wakati ingine Bujubuli balitupatia instrument, Papa Ilunga ndio alikuwa boss, iko nachunga ile instrument, tunaenda ba U Center ya vile. Mais kila musicien alikuwa iko na nyimbo yake ya kusema ke ataimba kesho, mpango yake kwa. Ah.
Wewe ulikuwa na nyimbo gani ile wakati kutosha Kindobika nini? Nyimbo yako gani ulikuwa unapendaka ile wakati?
Okay, nilikuwa na kuna shida, nilikuwa na Kindobika, hii ba corona tunaimba zuizuzi hapa.
Piga kwanza akapela ile wakati na marehemu Ilunga ingali ile hakuna shida. 10 secondes tu ya akapela.
Ya kapela 10 secondes. Muone kwa mingi.
Hata ni seconde basi.
Okay. Kurore unabeta muziki tena imba. Nalamuki na tongo na kenanga Bujubuli mena kwesi fome na nzela e. Oyo. Bali wa baba yangu e ndani ya pori kukimbia vita twende Uganda. Eba ndukwe mama na bana.
Merci, merci, merci. Siko ikawezekana kuwa artiste musicien ya zamani Muchaka ni wewe ndio ulikuwa karibu sana na Papa Ilunga.
Merci, mie vraiment nilikuwa animateur ya deuxième voix claire. En plus niko chanteur, tena mimi napiga guitare kwa, mimi napiga guitare niko siri ku muziki. Yeah.
Sasa Honore, vile vile gisi tunataka na tuko tunashuka polepole. Wakati ya muziki ya zamani, concert mlikuwa mnazifanyiziaka wapi? Sasa kufanya show.
Okay, mimi najua tunatembea Ichaka tu yote. Sana sana pa Bukere, kwa guest house, Panorama, tunapika na mzee yangu, Babia Bakora.
Manake wakati marehemu Ilunga alikuwa Panorama, ilikuwa kana guest house ilikuwa ka.
Antuka ile wakati ndio walikuwa ndio nafaa moto pela. Yeah. Tunachapa na bagrevaje banatoka Kampala na banatufuata hapa kazi iko. Yeah.
Sasa Honore, utupatie tuambie tu miongoni mwa mashida zenye ba musicien mlikuwa mnapataka ile wakati kabla Nyakabande aianza ingia.
Okay, sie shida yetu sana sana iko tu unaimba hautapata pesa. Ndio shida yetu ndio ile unaona tunashimama. Sasa niko na set chanson, niko na drum naimba hapa. Kapela moya moya me unaimba Bengine banaitia inaenda kwa barabara ingine, unaingia ku studio kuimba hivi, baefase, mimi namaliza nyimbo baefase ku machine, utakutana unaikuta ku YouTube. Yeah, ndio shida yetu ile tunapata, tunakosa ginzi ya maendeleo kutwende tusonge mbele kwa.
Yeah.
Yeah.
Sasa Honore, wakati ya zamani ba musicien gisi nyinyi mko basanii, mlikuwa mnafanya esho mfanye clip?
Yeah.
Maana hakuna musicien mwenye alifanyaka clip ile wakati.
Eh bwana, ile wakati hakuna, siwezi danganya. Tulikuwa na Papa Ilunga, hakuna mtu alifanya clip. Tulikuwa tuko na ba papa nani chairman yetu ule nani aliendaka zamani Kubuya aliendaka, tulikuwa naimba ni kikundi moya, tunaimba manyimbo ya Bukavu yote tunamaliza.
Kubuya.
Mais hakuna mtu alienda ku studio. Yeah.
Nyie bote mlikuwa mnaimbiaka tu kunyumba.
Kwa nyumba tu yeah, tunafanya tu ka concert basi ndio raha mwisho pale.
Hakuna wa kufa clip.
Mais si tuko na avenir, tunapiga guitare, mimi napiga accompagnement kitu niko hapa, mimi napiga bass. Mimi naimba deuxième voix tena lisusu kwa.
Sasa ni nani mwenye alikuwa wa kwanza kufanyia we clip hapa Muchaka?
Okay, Jabless.
Diabless Strong wa City Cobra TV.
Ya Jabless vraiment avec les journalistes. Yo moko ndenge oza wana, le padre.
Merci.
Nayebi ke bino nde botelemisa masolo evimba bato bazala bien.
Ya solo.
Yeah.
Est-ce que Honore, tunapenda tuambie. Wakati ya zamani na uko musicien sasa mnaenda piga show, ulikuwa unapata taka pesa kidogo kupatia mama na biso Sofia kunyumba, anasema mtoto wangu alienda ku concert.
Wapi okende boyo bazwaki 200, o boyo bayibaki 200, o baliaki te. Biso toyembi kaka tozongi na biso to public nde pe public na ngai napesi bino mbote ya trop nde susi na nga.
Asea basikie Lingala.
Ok, ba fan club yangu mimi nabasalimia kwanza sana, munisoutenir. Ya munisoutenir sana, sikuwa napata pesa ginzi mimi nakuwa kwa hii TV, muniapproche mie sana, mimi niko na kazi ya trop ya kubafurahisha.
Ndio. Honore, tunataka tujue ile wakati ulikuwa uko msanii mkubwa sana hapa Kyaka. Ni ba musicien bangapi? Wala musicien gani, nani na nani ndio walikuwa wanafanya beef ya nguvu sana hapa Muchaka, walikuwa wanapigana na kugombana, manake ule na ule walikuwa basikilizanaki.
Okay, bapeti banangia batro hapa, mimi naona bapeti batro banangizana, mimi hapa mimi nayo muimbaji mimi natushasha hapo kidogo. Peti yangu mitipano.
Mitipano ndio netika Petit Espoir, Espoir Sweet.
Ya Espoir mimi namuzitikaka na Dani Blo iko kule nje. C'est bon.
Ndio benye unaitikaka. Sasa mwenye benye walikuwa wanapinganaka. Sasa nyinyi mko mnasema ule anatupingaka, ule anafanyaka hivi ile wakati uko na Papa Ilunga.
Okay, mie kwanza bote bananipingaga kwa juu mimi najua kazi. Bote kwanza bananipingaga. Kwa juu nilitosha Grevaje Kampala tunaimba naye hapa fasi moya. Wako vipi wapi wako tuliimba naye watu wanaona na tulifanya plein 5000 5000. Ya mbele nipige kwanza Kindobio ilikuwa ku Christmas mbele mbala kwanza nipige ile muziki kwa mimi ndio nifungua stage. Ya sasa kufungua ile stage na mimi peke mwenye concert mwenye show mimi nakosa ginza ongea hata ndani kwa juu batu wa kushimamia mulango balikuwa banapoteza akili. Donc mie njo mwenye show fu niingie banifungulie mulango ningie. Bana hatari nisingie batu banayala. Na nileta bakino bakumi pale unasema bomolo mulango. Bali bomolo mulango tunaingia.
Na japo concert ndio uliorganize, mais ikaleta tena problem.
Yeah. Ya, ndio shida ilikuwa pale. Ndio maana fitinite ilianza pale. Bali bomolo milango hapo peke. Mimi nasema mungie hapa concert iko yangu. Tuingie ku concert hivi bana tena nisingie. Mimi naleta batu ba mingi. Na bale batu ba sécurité yangu. Mimi nabapatia oda mubomole mulango. Bali bomola mulango tunaingia fasi tuko tunatembea biko na kanyanga ba telefona batu ileta shida.
Honore, tunakuta ikawezekana huko msanii ambaye uliendaka Bulaya tangu ulifika Kachaka na watu wako wa mingi bashaka kuacha. Mubali bote baliendaka mkwa mnaimbaka nabo, nani mwanakumbukaka?
Okay, yeah. Pale unaongea bien. Eric ya Ilunga, Kenny Black drummer yetu ya bananisukumia pesa na Tilo Kole naye pia na Tile Meyer na mama naye pia Noel Mondo asa Canada, iko Canada, barafiki yangu wananisukumiaka niwe Tony Takwende, Babi Takwende, tozana Bea te Chamesha Takwende ebe lisusu.
Okay.
Yeah.
Est-ce que tunataka tuende polepole. Honore, tunataka tujue kutokana na miziki Wasanii wa zamani hapa Kyaka mlikuwa mnaishi aje? Kama haupige mziki utaishi na nini?
Hapa kama uko refugee siku lima lima tu, unalima maneno tu ya mashamba mashamba tu. Yeah. Sasa sio tuko na zikaza tupate hata kidogo wapi? Fu lime mbele upate hata kitu kidogo.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Yeye alikuwa ni msanii lakini anaishi kwa kulima. Sasa Honore, tunataka tujue tangia ulianza piga muziki mpaka leo ushakafanya album ngapi?
Okay, hapa kuchaka tu niko na album. Niko na album me video moja tu kutokana sina compte ku YouTube. Sina Kindobika iko pale jeton.
Video gani? Na kitu gani kinatumaka usifungule nani compte ku YouTube?
Okay. Kusema kama mina ingia ku studio moya fulani. Mimi natumia kazi yangu inaisha, mimi nabambia baizimishe ku mashini yabo, utakutana baisha isukuma dia ku YouTube. Ile ndio shida yangu.
Ndio shida nyoko nayo ile. Maana kukuwa na konti ya YouTube inaleta mashida fulani fulani. Sasa Honore, mtoto wako wa kwanza ashakuwa na miaka ngapi?
Okay, ya kwanza vuma Pauline iko Congo. Iko Kinshasa ni msalabu 2006. Ya pili Jocelyn 2011. Fingerprint zero number bina muzala zuzuzo peko na miaka 2. Yeah.
Sasa Honore, tunashukuru sana kwa yote. Wakati kuko musicien fulani wala wewe Honore tangia wanje muziki ulishakagusa dawa, na utuambie wasanii wa hapa Kyaka wa wapi mwenye aligusaka vitu ya bulozi bulozi. Mwenye ona ya ule anagusaka dawa.
Hakuna kazi ndio dawa. Kama unajua bulo, unajua kazi ndio watasema uko na dawa.
Maana na wao gusake dawa. Bwana nasikia sio wakati akindobika ulikuwa na kitabu kenye kiko amo kinyoka, kama ni nyoka inakamata mandege, watu wakasema Honore aligusa dawa, Honore iko na mfumo wake anaambia kama mwese. Ni kweli?
Okay, ile batu walisema iko haki. Balisema me abakuniona me kitabu ilikuwa ya son. Kwa jua ya 12 cri ni kwanza ginzi niko hapa niko na 70 cri.
Wakati ya 12 gri Ishafika mu 70?
Yeah.
Sindio wanasema tena unagusa dawa Honore acha kwa ya bafumu.
Kazi ndio ba repetition ndio dawa.
Sasa manake ni uongo agusake dawa.
Kazi ndio hata mama ginzi kwa pale Australia, mama Ilunga yepe alisema tasukuma ba guitare studio ifunguliwe ya vile. Yeah.
Honore, munavo wale wa boss ambao wanasema watakusupport, ni boss gani ambaye unatiaka muro yako na yao ule ya kudanganyaki?
Ya kwanza Chubaka. Ya pili Petit yangu Eric. Ya tatu Kenny Black. Na Chile Meyer. Ya kwanza litena tena Noel Mundu. Ya.
Merci ya. Siku hiyo unaweza tupatia ma acapella kidogo kidogo, tuambie kuna manyimbo za mingi. Eske unaweza tuambia nyimbo yako ya mupi nyako unatayarisha kutosha itakuwa shindano nini?
Discipline.
Discipline. Unaweza tupigia ka acapella ya discipline?
Ya, sipre.
Yeah.
Discipline abwakela ngo batamikili bayoka. Pena chango na masebene mwa muke na munoko kaka ndenge je ezalaka kwa. Kakungo katakoto nkate kakungo katakoto kakungo katakata nkate. O Chubake. Kachimba budongo se kweri kweri tutaenda Bulaya. Kenda ngenga tokoto nkate kakungo kanga takate. Kachimba budongo batoto baende ku masomo maisha kesho hurira. Nganga tokoto nkate kakungo katakate. Kachimba budongo niko mwanamke niko na kuku. Kende nganga takate. Merci mwanamke.
Lisolo ya Kyaka bandugu mapenzi, kama hujafika Kyaka utatamani kufika Kyaka sababu Kyaka ndio nyumbani. City Cobra TV, television ya Kyaka, City Cobra TV ndio yenyewe. Honore, kuko muziki yako moya hivi wakati uliimbaka ilitaka shida na ikaleta fujo dunia mzima. Tunasema ni mtu gani ambaye Honore aliimbia kai nyimbo? Unaimba yokenda Bulaya yobwaka nga mama ye. Mtu gani ambaye uliimbia ile nyimbo?
Ok, par exemple bosi Chubak bakenda batika biso quand même funa loba.
Siku wewe abaya kusaidia katangia baende.
Bon, moi muke muke toliaka
talaka hata kwa sababu hayo Honore.
Bon, pour le moment tozolelela ye kaka quoi. Wana za prêtre. Tolela ye pe tokoyemba na kati ya discipline Kachimba budongo na sololi fort na kati.
Napesi conseil na kati, donc vraiment nasolola makasi mpe naleleli bango lisusu na baje na nga ndenge bandaka, naleleli bango soki olobaki na eske tokende na poto, ese bazokanga bien, ese tutaenda Bulaya kakungoke ketekete, bango bakenda te, eske biso mpe tokokende nde bakapela na nga na nango ambure partout, ambure opium, ambure mpe na yonsa nde bulo na nga wana.
Tokinde. Ya solo eh.
Yeah, merci.
Siko tangia uanze muziki hakuna hata kitongore moja shaki kutembelea kumwingine.
Bon, bado na tripoti peke yake kidogo hivi.
Na ushakenda batembelea na ukabaonesha vitu vinafanyaka.
Yeah, kwa bo banasema niimbe ya bure. Yeah.
Mage uimbe wasikupatie kitu.
Yeah.
Kweli?
Yeah, asante.
Unaimba imba tu.
Sasa nitakula nini?
Kachimba budongo.
Nitalala njala ya chimba budongo tu.
Honore Kadianga Kibalabala na uzaliwa wakati gani?
Eh bwana, mimi kabisa niko 1970 na miaka yangu ile 5 5, tena niko 5e de la famille.
Mwana septande. Hapana, 5 5 5e de la tarehe 5 mwezi wa 5 mtoto wa 5 wa mama.
5 5, oui, 5 5, tano 5e tano tena tano, yeah, vile vile tu, vile vile 5 5 5, ya mbili ya.
Kweli? Mimi kumwisho nyo kunakuwa 2 7 2. Aya. Sasa Honore Kadianga Kibalabala alikuwa ni mwaliko ndani ya kipindi hiki kinachoitwa Lisolo ya Kyaka. Watazamaji mpendo sio mwenye kuondoka. Na Honore, ningetaka sasa hii utuambie ni message gani ambayo utaambia wale watu wenyewe walitokaka Kyaka walishakaenda, neno gani ambayo utabaambia uko naye kuwapatia sasa wenyewe wako wanakufuata?
Okay, ba fan club yangu kwanza bote mina basalimia, baone tu maisha balituacha tuko ndani kuchini ya embe balituacha kwa tuko tu pale pale ile chini ya embe, me batusaidie, tuko na mingi ya kubasaidia nabo batusupport ya ile tu tunalia kwa.
Sawa sawa. Unaweza kuwa na mmoja wala wawili wa kusalimia wenye wako wanakufuata sasa.
Okay, mimi nasalimia bale bale tu Noel Mondo vie nanga Chubak, napesi mama nanga nati le meilleur mbote, Simon Mbongo ye paza wana bana poto, Canada kutu koloba te, bango tu bavandi wana, bango tu bambote ebele kwa.
Merci. Watazamaji wa City Cobra TV, ilikuwa ni kipindi chenu mnachokipenda kinachoitwa Lisolo ya Kyaka. Lisolo ya Kyaka leo tulikuwa na Honore Kadianga Kibalabala na tulikuwa na maswali machache ya kumuuliza, hayakuwa maswali mengi, na mimi nafahamu kwamba wengi mliweza kumuelewa kutokana na lugha na kutokana na majibu ambayo alikuwa anawapatia. Mtangazaji ilikuwa ni Alain Le Padre, nyuma ya makamera ilikuwa ni Tony Le Pro. Mpeperushaji hewani ambaye iko na kupeperusha vipindi kila siku halali ni Jabless Strong, na wale ambao kwamba ni team leader wa hiki kikundi cha City Cobra TV wanamuita Sharif Musichoke, City Cobra, vile vile bila kumsahau mpendelevu ambaye amecomment mingi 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 banamuita Sarah the Boss Lady, bila kumsahau Natasha Official, Sifa Maombi, DJ Wax, Dalzon Muhongia, Merveille Kalume Grace, Toussaint, vile vile Taylor, na wengine wote ambao mnachokipenda kipindi kinachoitwa Lisolo ya Kyaka. City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.